Yake alikuwa na roho wa Bwana.
Joseph, it means he had the Spirit of God.
Na ndiyo maana siku ile alipoambiwa na mke wa Potifa, lala na mimi,
And that's on that day when he was told by the wife of Potiphar to sleep with him,
hakulala naye. Unajua kwa nini?
he did not agree. You know why?
Ile sio kibinadamu, ile ilikuwa ni power iliyoko ndani yake ndio iliyomwezesha kushinda.
Because that was just not physical. That was the power. That was inside him. That made him to be able to have victory.
Anaambiwa kalime vinyungu na kinyungu cha bosi akalime, halafu anakataa.
He was told to go sleep with the wife of his boss.
Ni power.
He rejected because he had the power.
Kuna mambo huwezi kuyashinda bila nguvu.
There are things that you cannot have victory over without the power.
Huwezi. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu ili ushinde, ili uvuke, ili ufanikiwe.
You need the power of the Holy Spirit so that you can have victory. For you to cross, for you to succeed.
Akaambiwa lala na mimi, akasema nifanyaje uovu huu?
He was told to go and sleep with Potiphar's wife. Then he can say, what can I do so that for me to lose my God?
Nikose hii power, nimkose Mungu wangu. Akasema basi nakamata koti.
Then he said, now I'm going to take your robe.
Akasema heri ubaki na koti kuliko kubaki na upako.
Then he said, it is okay for you to take the robe more than you staying with the anointing.
Mwambie jirani yako heri waondoke na koti,
Tell your neighbor, it is better for you to live with my cards, but for you not to live with the anointing, but you not to live with the Spirit of God, because the Spirit of God is going to give another robe.
lakini wasiondoke na upako, lakini wasiondoke na Roho wa Bwana. Maana Roho wa Bwana ataleta koti lingine, Roho wa Bwana ataleta pesa, Roho wa Bwana ataleta nyumba, Roho wa Bwana ataleta afya.
The Spirit of God is going to bring the glory, the house of God. The Spirit of God is going to bring health.
Ikiwa Roho wa Kristo anaishi ndani yenu, aliyemfufua Yesu Kristo katikati ya wafu, basi ataihuisha na miili yenu iliyo hatari na kufa.
And if the Spirit of God lives inside you, the ones that resurrected Jesus in the midst of the dead, now is going to revive your bodies that are about to die.
Roho Mtakatifu akiishi ndani yako, unaongea tu, we ugonjwa sitaki, ondoka.
But when the Spirit of God lives inside you, you're going to speak. That you're going to say, you don't want this disease, and it's going to leave.
Ikiwa Roho wa Bwana anaishi ndani yenu, ataihuisha na miili yenu iliyo hatari na kufa.
If the Spirit of God lives inside you, it's going to revive your bodies that is that wants to die.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu.
The Holy Spirit is very important.
Hauendi kaburini, mimi nakwambia, hata ungeliumwa, maadamu Roho wa Bwana yuko ndani yako, huendi kaburini kabla wakati.
You cannot go to the grave, even though you're sick. If the Spirit of God is inside you, you won't go to the grave before your
Nakataa.